Mimi naitwa Saidi Mbegu na nikiripoti kutokea Dodoma, Kondoa Vijijini. Hapa niliposimama ni ndani ya nyumba ya marehemu Sheikh Ramadhan Sungu. Sheikh Ramadhan Sungu yeye amefariki, lakini ameacha alama hapa Kondoa Vijijini, kwani anasifika kila kona. Mpaka mimi kilichonifanya kufika nyumbani kwake ni zile sifa ambazo anazipata huko mitaani kwa watu mbalimbali, kwa kile ambacho amekigundua. Ameweza kugundua gesi hii ambayo inatokana na kinyesi cha binadamu pamoja na kinyesi cha wanyama, na sasa hivi watu wanastarehe kabisa, wanatumia gesi hii kwa ajili ya kupikia, na unaambiwa gesi hii haiwezi kuisha. Yaani wewe kama unawasha jiko lako la gesi unategemea eti kwamba zima gesi itaisha. Sasa hii hapa unawasha, unaweza kukaa nayo hata wiki nzima isiishe. Sasa leo nimekuja hapa kutembelea eneo hili hapa ambako ni nyumbani kwake. Unaambiwa mzee huyu alikuwa anafundisha mpaka wazungu kutoka ughaibuni wanakuja na wana graduate kabisa kila mwaka. Amefariki, lakini watoto wanasema watayaendeleza haya.
Tukijaza kwa siku 60 ule mtambo tayari kinakuwa kimechachuka kile kinyesi. Kikichachuka maana yake ule kunakuwa na uzio fulani wa gesi, limekaa kama limtungi hivi tenki. Sasa ikishafika pale ile gesi baada ya siku 60 ikishaanza kuzalishwa ikijaa sana. Hapa tumefunga hii pipe hii. Ile gesi inatakiwa itoke nje. Kutoka nje maana yake ni si kufungua kule ianze kutumika. Tusipofungua hii gesi inakandamiza kile kinyesi. Maana yake inakuwa imejaa sana. Kwa hiyo inafanya kama compression fulani, inakandamiza. Ikandamiza kinatokea huko. Ndio maana nikamwambia huko kuko chini, huko kuko juu. Kwa nini kikandamiza akirudi huku na mashimo yameungana? Hii iko juu, ile iko chini. Kwa hiyo kikandamiza inaenda kule. Tukifungua gesi kule, ile nani inashuka chini, kinashuka kinaendelea hivyo hivyo, tukijaza ndo matumizi yanakuwa hivyo, kila mzunguko unakuwa hivyo. Kwa hiyo kule tulipoona kule ndo imeunganishwa ile pipe itakuja paka hapa. Ile ndo kombieni kwamba ukifungua gesi inatoka, ndo imeunganishwa paka hapa.
Au haizimi kwa hiyo ikatika. Haiishi gesi.
Hichi ndo kipima gesi. Kwa hiyo ndo inakuja hapa, ndo kwenye matumizi ya hii gesi. Tunatumia majiko yote haya. Mic washa mengine. Washa tu. Washa no.
Kwa hiyo umeme huu unatokana na kinyesi cha
Sinatoka.
Gesi hii hailipuki tofauti na gesi nyingine.
gesi hii inatokana
Hii ilipuki.
Ni hailipuki kabisa.
Hailipuki.
na kile kinyesi kule.
Vile vinyesi.
Cha ng'ombe, si ndio?
Taa yake.
Napenda ni declare interest kwamba kipindi cha miaka 3 nilikuwa naibu waziri wa nishati, na kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Profesa Muhongo ambaye naye aliwahi kuwa waziri wa nishati na madini kwamba katika nishati tuna vyanzo mbalimbali ikiwemo nishati jadidifu ambazo unaweza kutengeneza nishati kwa kutumia kinyesi, mabaki ya kinyesi kama ambavyo tumeona hapa. Tunasambaza gesi ambayo imevumbuliwa Mtwara kwa matumizi ya majumbani, lakini naomba nikiri kwamba kwa mara ya kwanza niko hapa Masange, jimbo la Kondoa Vijijini kwa Dr. Ashatu, nimeona live kabisa namna gani mabaki ya kinyesi cha wanyama, kinyesi cha binadamu kimeweza kutengeneza gesi ambayo hapa inapikiwa na inasaidia sana katika kulinda mazingira. Kwa hiyo kwa kweli nimejifunza. Nitoe wito kwa serikali yetu. Unamwona waziri wetu wa nishati anafanya vizuri, Dr. Kalemani, wanaendelea kusambaza gesi majumbani, lakini kwa kuwa kumbe kunawezekana kwa teknolojia rahisi na kwa gharama nafuu, tumeona matenki, basi mimi nadhani imefika wakati kama imewezekana huku Masange, Kondoa vijijini, ni imani yangu kule kwenye maeneo ya miji ambako kuna utaratibu wa maji safi na maji taka, vinyesi na watu ni wengi, tunaweza tukatengeneza gesi hii kwa matumizi ya majumbani na tukaokoa misitu yetu, ambayo kwa mfano kwa ukanda ambao natokea mimi Pwani, tunahitaji misitu kwa ajili ya kulinda vyanzo vya maji na hususan kwenye mradi wetu wa bwawa la Mwalimu Nyerere ili liweze kupata maji mengi. Kwa hiyo teknolojia ya namna hii nafikiri inawezekana. Nimuunge mkono Waziri mstaafu Profesa Muhongo kwamba kwa kweli shehe wetu marehemu Ramadhani Sungu atakumbukwa kwa mengi, lakini ikiwemo hili hapa la upenzi wa mazingira. Asante sana.